أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiendelea na Attamayuz katika ibada, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ametuingiza katika shahrullahi almuharram, kwamba mwezi huu umejulikana kwamba ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika ashhurul hurum, na ashhurul hurum ni miezi ambayo yatakikana Muislamu akithirishe kufanya taa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu sana kwa mwanadamu kufanya istighlal mawasimul khair, zile fursa za khairi zinapotokea mwanadamu apatilize fursa zile kwa kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiweza kufunga ni khairi, ikiwa huwezi angalao Tasuana Ashura, ambayo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alipofika Madina aliwakuta watu wa Madina wanafunga, Mayahudi wanafunga wakisema wafunga kwa sababu ya kuitukuza siku alookolewa Nabii Allahi Musa na vitibi vya Firaun. Akasema Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, nahnu aula bi Musa, sisi ni aula zaidi kumtukuza Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam kuliko Mayahudi. Kwa hivyo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akafunga na akasema kwamba lau nitabaki hai la asumanna tasia, nitafunga na siku ya tisia. Kwa nini kufunga siku ya tisia? Ili kwenda kinyume na vitendo vya Mayahudi, awe anafanya ibada kinyume na Mayahudi. Kwa hivyo ni fursa Muislamu apatilize masiku haya matukufu, asiyapoteze, afanye bidii kufanya taa ndani yake. Na hii ndio ile tamayuzi maarifi, kwamba wewe umekuwa na maarifa bora, unajenga pamoja na maarifa bora kufanya ibada bora. Na katika kufanya ibada bora ni kutumia yale masiku matukufu, ukayapatiliza yale masiku matukufu kufanya amali zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwanza ni katika ashhurul hurum na ni mwanzo wa tarikhi ya hijra. Tunawatakieni nyote mwaka mpya wa khairi na baraka na afya na mafanikio, kama alivyoeleza Sheikh Abdurrahman Saadi kwamba haya ni katika mambo ya kawaida, urf. Kwa hivyo katika urf hayatiliwi vikwazo watu kupeana ihtiramu na takdir katika maisha yao. Kwa hivyo hijra ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, tarikhi yake kwa sasa itakuwa ni miaka 1442. Taban katika hijra kuna durusi nyingi, tutakuja kuziona durusi hizi katika silsila hii Attamayuz al-Ma'rifi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwa kutekeleza ibada kwa uzuri zaidi na kufanya ijtihadi kutumia zile mausimu za khairi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya taa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
عليه السلام.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.